Mama Shubi na kampuni yangu inaitwa Shubi Skin Care. Tunadili na dawa za kihaya ambazo zaidi zaidi tumebezi sana kwenye masuala ya kutibu matatizo ya ngozi yote, allergy za ngozi, vipele, miwasho, allergy za watoto. Tunatumia sabuni na mafuta kwa ajili ya allergy. Kuna dawa ya vidonda vya tumbo hapa, ulcers. Kwa kweli imesaidia watu wengi sana, mpaka wa jumla. Mimi nauza mpaka jumla. Anayehitaji, hata ukitaka ndoo 10 unapata, lakini sharti kwanza utumie upone, tukuone na testimony yako, ndo tunakuuzia dawa ya jumla. Huwa tupendi uende kudanganya watu huko, kuleta uongo uongo kwamba tunatibu vidonda vya tumbo wakati utibu unatumia mangamungamu tu. Utibu vidonda mtu atibike, ndo uje utoe testimony. Kwa hiyo tunatoa kwa jumla na reja reja. Alafu sasa bwana, kuna kitu kingine hapa. Hii ni dawa ya mvi. Hii ni dawa ya mvi. Dawa fulani amazing. Nadhani unaniona ndugu mtangazaji, hebu angalia hii nywele ilivyotulia kichwani. Nywele imenyooka, nywele imejaa, nywele imetulia, nywele inatamanisha. Uliwahi kuona wapi mzee anayelingana na mimi ukamwona nywele hazijanyonyoka? Nywele huwa zinanyonyoka kwa sababu ya umri, kwa sababu virutubisho vinaisha, kwa sababu ile melanin inaisha, yale madini sasa yakiisha ndo nywele zinakuwa nyeupe. Lakini ukitumia dawa hii inarudisha madini. Dawa ya mvi kutoka kwenye kampuni ya Mama Shubi. Hii nimekuwa mtu wa kwanza Tanzania kutengeneza dawa ya mvi ya asili. Bukoba tuna dawa bwana, hatuna mchezo. Hatuna mchezo. Mimi nina dawa mpaka ya kuunga mtu mfupa umekatika nikakuunga. Nina dawa ambayo mtu apati mimba, ana miaka 10 hajazaa, akaolewa hajazaa, akija hapa hata mwezi amalizi, na anakunywa mara hii mara moja. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji kuzaa, ana tatizo la uzazi, aje hapa. Niko Mwenge karibu na kituo cha polisi. Ukifika hapo polisi utaona gorofa moja jipya jipya linajengwa. Hilo gorofa niko gorofa ya pili. Wewe ukifika tu hata hapo chini wanaouza viatu na masanduku, uliza kwa Mama Shubi. Pandisha kwenye ngazi, ukifika gorofa ya kwanza maduka yote yale, uliza kwa Mama Shubi, watakuonyesha kwangu. Watu ambao hawapati uzazi, tafadhali msijifiche, msinyanyaswe, msihangaishwe huko mitaani na kwenye nyumba zenu mlizoolewa. Njooni upate dawa. Ni mara hii unapata mtoto, mara moja unapata mtoto. Haina masharti, haina mambo ya ushirikina, haina nini, ni dawa ninaitoa kwenye misitu na kuletea hapa kwenye vichaka vichaka na kupatia dawa, utaitumia na togwa. Hiyo togwa tutajua jinsi ya kuipata, ni kutokana na ndizi zilizoiva. Kwa Kihaya tunaita omulamba. Unaichanganya na hiyo togwa, unakunywa, unapata mimba haraka sana. Msihangaike na uzazi. Msihangaike na uzazi. Dawa ya mvi ndo hii, dawa ya uzazi iko hapa, mafuta ya kuondoa makunyanzi na sabuni viko hapa. Msihangaike, njoo kwa Mama Shubi. Piga simu popote ulipo, mkoani, hata nje ya nchi. Hivi wakati mmeingia hapa mmekuta mtu ametoka Marekani, amekuja kufuata dawa hapa kwangu, mmemuona ndugu watangazaji, mmejionea wenyewe, mmeona tunavyoongea mambo ya Ohio, namuuliza hali ya hewa, namuuliza nini, namwambia sijafika mimi, nimeishia Texas. Tukawa tunaongea, mmetuona, mmetupa muda, tukaongea, tukamaliza, ndo tukaendelea na kazi yetu. Kwa hiyo dawa ya mvi ndo hii, uwashwi na inajaza nywele na haitoki kwenye nywele daima. Ukishapaka umepaka. Tutakupa maelekezo, utakuwa unadili na zile zinazoota ndani ya miezi 6-7 zitakuwa zimeisha, umekaa vizuri. Lakini ile unayopaka haitoki, osha uoshavyo, haitoki daima. Labda unabaki kudili na ile ambayo inaota, kwa sababu yale madini yanaingia polepole polepole, at the end unamaliza, unakaa vizuri kama unavyoniona mimi. Miaka hii yote hii nakaribia 70, lakini nywele unaiona safi sana, kila mtu anaitamani.
Mama una nywele nzuri. Wengine wanajidanganya, haya mnakuaga na nywele nzuri nzuri, hata ukizeeka nzuri. Kuna kitu kizuri kwenye uzee, kitu kizuri kwenye uzee kinachopendeza kikiwa kimezeeka ni ndizi tu. Ikikomaa ndo utaipenda, lakini mzee mwanamke, angalia ngozi yangu, ukiigusa utafikiri unagusa mtoto mdogo under 18. Wakati hii ngozi inapaswa kuwa inakata kama msumeno kutokana na umri ulivyoenda, kwa sababu virutubisho vinaisha. Lakini mimi kutokana na mitishamba yangu hii ya mchana narudisha virutubisho daily. Na kunywa dawa, siwezi kulala bila kunywa dawa. Natengeneza mwili wangu, natengeneza ngozi yangu, natengeneza muonekano, appearance. Hata kama unaongea na mtu unamwambia hii dawa inatibu, je, wewe nimekutibu? Mtu anakukuta huko kuruku kuruku kuruku, anasema kweli hapa maya makunyanzi na hii miarama yote mimi nitapona. Lazima wewe uwe role model. Dawa ya mvi hii hapa. Pigeni simu 0718 58 27 34. Wavoda 0764686567, ya WhatsApp ni Tigo 0718 58 27 34. Njoo mpaka saa 8 usiku, piga tu, usiogope. Mimi niko tayari kwa sababu najitoa kutumikia binadamu Mungu aliyowaleta duniani. Kwa hiyo nitakutumikia masaa 24. Wewe njoo upate dawa ya miguu, mgongo, njoo.